Na Mbosso aelezea bifu zito kati yake na msanii mwenzake anayejulikana kwa jina la Aslay. Mbosso mwenyewe ameweka wazi bifu lake na msanii huyo Aslay, akisema kwamba alini unfollow na mimi nimemunfollow kubalance shobo. Tunaita watoto wa mjini siku hizi tunasema hiyo ni kubalance shobo. Ukini unfollow na mimi naku unfollow kubalance shobo, kwa sababu wewe ukiwa hujanifollow na mimi nimekufollow, basi hiyo inaitwa unbalanced shobo, au so? So inabidi tu balance, lazima ni ku unfollow kwa kuwa wewe ulini unfollow. Ndio kitu kama hicho hapo, watoto wa mjini tunasema maneno kama hayo hapo. Bana, msanii wa muziki kutoka WCB Mbosso ameweka wazi kwamba kwa sasa hayupo sawa na mwimbaji mwenzake Aslay ambaye awali alikuwa anafanya naye kazi katika bendi ya Yamoto. Mbosso wakati anaongea alisema awali alikuwa anamsupport Aslay katika kazi zake ambazo amekuwa akizitoa, lakini yeye amedai alikuwa hasapotiwi na mwimbaji huyo. Bana, Mbosso alisema maneno haya hapa: baada ya kumsupport Aslay kwa muda mrefu, watu wakawa wananiambia mbona wewe unamsapoti halafu yeye hakusapoti? Umemfollow mwenzako amekuunfollow, jifunze kubalance shobo. Nikasema kumbe na mimi naonekana namshobokea, ngoja na mimi ni munfollow. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu hana urafiki na mwenzake. Alisema hayo Mbosso katika interview. So ni maneno kama hayo hapo. Siku hizi unasema ukininyima chumvi na mimi ukija kwangu na kunyima chumvi, au sio? So ngoma inakuwa ni bila bila, hiyo hakuna kushobokeana, hiyo tunaita balanced shobo, au sio? Lakini siku ukinipa na mimi nikakunyima, hiyo inaitwa unbalanced shobo. So kuna vitu kama hivyo hapo ambavyo vinazidi kuendelea na maneno ya watoto mjini yanazidi kuibuka zaidi, unbalanced shobo na balanced shobo. Ukinishobokea mimi sija kushobokea, inaitwa unbalanced shobo. Nikikushobokea na wewe ukanishobokea, tunaita balanced shobo. Mambo yote tunaseti ngoma kwenye mtandao na tunaita ngoma draw, au sio? Bana, subscribe down Trends East Africa, the trusted one. Asante sana mtu wangu.